Mganga, kama nilivyokueleza, mimi kweli na matatizo, yani matatizo ni makubwa sana, na ndio maana nikaja kwako unisaidie yani hapa. Na shida sana nyingi.
Kijana, kijana. Karibu, karibu wazee. Karibu, karibu wazee, karibu. Oh. Zungumza, zungumza sauti zako, zungumza.
Yani mimi kusema kweli ni kwamba mke wangu ni mgonjwa, mke wangu ni mjamzito. Yani mimi mpaka nakosa chakula cha kumlisha kwanza, lakini kitu kingine ni kwamba pale kijijini mimi nafyatua tu tofali. Ni kwamba sasa hivi tenda zote kufyatua matofali wanafyatua wengine, mimi sipati hiyo nanili fursa kufyatua matofali. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wewe unisaidie mimi niweze kupata kazi. Yani hiyo ndio shida yangu kubwa sana. Lakini pia pale kijijini nimeanza kuandamwa na madeni mengi. Mimi nilikuwa naomba hata wale wanaonidai tu walau wanisahau kwa sasa hivi.
Hivi wewe si ulisoma Mgeza?
Nimesomea Mgeza. Nimesomea.
Wewe si ulikuwa unaitwa Jafari?
Ndo mimi. Na umenifahamu? Wewe si ndo Karumna? Karumna wewe ndo Sasa Karumna, sasa Karumna, mimi kwa kweli yani nilivyomaliza shule mambo yakawa magumu sana.
Ndio mimi, ndio mimi.
Pia nilioa mwanamke, yani hivyo kama unavyojua maisha kijijini, lakini ni mjamzito, alafu anaumwaumwa na sina pesa. Kwa hiyo kwanza tulisoma wote. Maana nimefarijika sana. Kwanza hapa wewe umekuwa maarufu sana. Alafu vile vile kazi zako yani unapowafanyia watu mimi nasikia wanatoboa. Nisaidie ndugu yangu. Yani classmate kabisa. Classmate. Bana, utanisaidia ndugu yangu. Nisaidie.
Matatizo yako hayo, muombe Mungu,
Bana Mungu kweli na hivi kweli au siku hizi na nyie mnatumia na nili Biblia huko. Basi si ndugu yangu.
muombe Mungu, muombe Mungu. Bro, fanya kazi, muombe Mungu. Hapa hamna kitu brother.
Yaani ulivyokuwa ukinyanyasa shule na hapo unanyanyasa kweli?
Bro, hapa hamna kitu. Achana nayo haya. We muombe Mungu. Bro, nishakwambia hivi, we ni ndugu yangu, siwezi kukuibia.
Kwa hiyo haya yote hamna kitu.
Hata mimi natafuta pesa. Hapa hamna msaada.
Kwa hapa hamna chochote.
Kwa matatizo yako hayo, muombe Mungu.
Kwa wewe yani maana yake haya hapo ni.
Kaka, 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 tusiongee mengi. Hii ni kazi tu brother. Hapa hamna kitu bwana. Kaka, tusiongee mengi. Hapa hamna msaada. Hapa na mimi natafuta tu pesa. Umeelewa kaka?
Sasa
Natafuta tu pesa. Tafuta tu kwa tabu zako ulizonazo, tafuta tu, mtafute Mungu. Lakini kwa hapa kaka, hata mimi sina cha kukusaidia. We ndugu yangu, we nenda tu bwana. Nenda bwana.
basi ngoja niende.
Bwana Jafari nenda bwana.
Ngoja niende. Sawa. Kwa hiyo hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Jafari nenda.
Sawa sawa.
Nenda rafiki yangu, lakini pia iwe siri yako.
Sawa. Ngoja niende tu.
We nenda bwana. Nenda bwana. Au niite wazee.
Sawa. Usiwaite wazee.
Nenda basi. Unaenda vipi? Weka basi chochote. Unaondokaje hivi hivi si?
Mimi nilikuwa nimekuja hata kwa kujikopesha tu hapa.
Ukope vipi bwana na wewe, acha hata shilingi 5,000 hapo uondoke.
Yani kweli na matatizo yangu na 5,000 inatoka wapi? Nilikuwa nimekuja tu hapa kuangalia kama na nyie huwa mnakopesha tu watu hapa.
Ukope kwa mganga kweli?
Nilikuwa nimekuja kujikopesha sasa haya, kwani nyie hamkopi? Kwani nyie huwa hamkopi?
Jamani, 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 shida hii.
Ningeleta tu yani kama ningefanikiwa tu mimi ningeleta.
Nenda basi.
Sawa, kwa sababu umeshaniambia hamna chochote ni sawa tu. Sawa, haina shida. Mimi nilijua utanisaidia tu, utanipa dawa afu kama kesho kutwa naleta.
Nenda bwana.
Haya sawa.
Jafari nenda bwana.
Sawa, haina shida. Kazi njema basi. Kwa hiyo haina shida ndo.
Na usimwambie mtu.
Siwezi tu.
Kaka.
Kwa hiyo hapa ni kwamba huko unawapiga.
Kaka we nenda.
Sawa.
Au nimwite mzee.
Haina shida. Asante.
Jamani. Hey. Kumbe mimi sina shida. Lakini na mimi nina shida yote haya.